Mkutano wa kuadhimisha miaka 25 tangu Hong Kong irudi China na sherehe za kuapishwa kwa serikali ya awamu ya sita ya mkoa wa utawala maalum wa Hong Kong zilifanyika leo asubuhi katika kituo cha mikutano cha maonyesho cha Hong Kong. Rais Xi Jinping wa China amehudhuria na kuhutubia sherehe hizo. Katika hotuba yake, Rais Xi amesema sera ya nchi moja, mifumo miwili imejaribiwa na kuthibitishwa mara kwa mara na kwamba inaendana na maslahi ya kimsingi ya taifa pamoja na maslahi ya kimsingi ya Hong Kong na Macau. Amesema sera hiyo imepata uungwaji mkono wa zaidi ya watu bilioni 1.4 wa China, kuungwa mkono kwa kauli moja na wakazi wa Hong Kong na Macau, na pia imepongezwa kwa ujumla na jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuibadili sera nzuri kama hii ambayo ni lazima itekelezwe kwa muda mrefu. Rais Xi Jinping ameeleza kwamba tangu Hong Kong irudi China, watu wa mkoa huo wamekuwa wanajiamulia mambo, wakisimamia mkoa huo wenyewe kwa uhuru wa hali ya juu na demokrasia halisi imepatikana Hong Kong. Amesema mfumo wa demokrasia wa mkoa wa utawala maalum wa Hong Kong unaendana na sera ya nchi moja mifumo miwili na hadhi ya kikatiba ya Hong Kong na inasaidia kulinda haki za kidemokrasia za wakazi wa Hong Kong na kudumisha ustawi na utulivu wa Hong Kong na imeonyesha mustakabali mzuri. Rais Xi Jinping amesisitiza kuwa nchi moja mifumo miwili ni mfumo kamili ambao lazima utekelezwe kikamilifu na kwa usahihi. Kulinda mamlaka, usalama na maslahi ya maendeleo ya nchi ni kanuni ya juu kabisa ya sera ya nchi moja mifumo miwili. Katika msingi huo, Hong Kong na Macau zitaendelea kufuata mfumo wao wa asili wa kibepari kwa muda mrefu na kufurahia uhuru wa kujiamulia mambo kwa kiwango cha juu. Utekelezaji kamili na sahihi wa sera ya nchi moja mifumo miwili utatoa nafasi kubwa za maendeleo kwa Hong Kong na Macau. Amesema kadri sera ya nchi moja inavyotekelezwa kithabiti ndivyo faida za mifumo miwili zinakuwa dhahiri zaidi. Rais Xi amesema inatakiwa kushikilia umoja na utawala wa serikali kuu na kujiamulia mambo kwa kiwango cha juu kwa serikali ya mkoa huo wa utawala maalum. Amesema serikali kuu ina mamlaka kamili kwa mkoa huo wa utawala maalum. Hiki ni chanzo cha madaraka ya hali ya juu ya kujiamulia mambo kwa mkoa huo, huku serikali kuu ikiheshimu na kulinda kwa pande zote hali ya kujiamulia mambo kwa kiwango cha juu ya mkoa huo kwa mujibu wa sheria. Utekelezaji wa mamlaka kamili ya serikali kuu na kuhakikisha hali ya kujiamulia mambo kwa kiwango cha juu kwa ni mambo mawili yanayoendana na yanayoungana. Ni kwa kufanya hivyo tu ndipo mkoa huo wa utawala maalum utaweza kusimamiwa vizuri. Amesisitiza kuwa ni lazima kutekeleza sera ya wazalendo kuitawala Hong Kong. Amesema hakuna nchi moja au watu wa sehemu wanaoweza kuruhusu watu wasio wazalendo au wasaliti kushika madaraka. Kuweka mamlaka ya Hong Kong mkononi mwa wazalendo ni matakwa ya lazima ya kuhakikisha mkoa huo una amani na utulivu ambayo hayawezi kutikiswa wakati wowote. Rais Xi amesema serikali kuu inaunga mkono kwa pande zote ya Hong Kong kuwa na hadhi maalum na manufaa kwa muda mrefu, kuimarisha kituo cha kimataifa cha fedha, usafiri wa baharini na biashara, kulinda mazingira ya kibiashara yenye uhuru na uwazi, kuhakikisha mfumo wa sheria ya kawaida na kupanua mahusiano ya kimataifa yenye urahisi. Rais Xi amesema miaka 5 ijayo kitakuwa kipindi muhimu kwa Hong Kong kufungua kurasa mpya na kupiga hatua mpya. Ameitaka awamu mpya ya serikali ya Hong Kong kuzingatia kuinua kiwango cha utawala, kuendelea kuongeza msukumo wa maendeleo, kutatua kihalisi shida na taabu zinazowakabili wakazi na kulinda kwa pamoja utulivu na amani. Chini ya usimamizi wa Rais Xi, maofisa wakuu wa serikali ya awamu ya sita ya Hong Kong wameapishwa wakiongozwa na ofisa mtendaji mkuu Bwana John Lee. Bwana Lee amesema ataiongoza serikali hiyo kujitahidi kuijenga Hong Kong iwe mahali penye upendo na palipojaa fursa, matumaini na uhai.